Mpira ni mchezo wa vipindi viwili. Kipindi cha kwanza kilikuwa cha kwetu ambacho tungeweza kukitumia na kilikuwa kipindi bora kwa timu mbili katika timu tatu zilizoko uwanjani. Timu tatu nikimaanisha sisi wenyeji, wageni wetu Simba na waamuzi. Kipindi cha kwanza kilikuwa bora kwa timu zote tatu. Mostly timu mbili, kwa Simba kilikuwa kizuri sana. Lakini kipindi cha pili kikawa kizuri sana kwa Simba, lakini hakikuwa kizuri kwetu na hakikuwa kizuri kidogo kwa waamuzi. Japo walioshinda wamestahili. Kwanza nimpongeze mwamuzi Ahmed Arajiga. Arajiga ametupatia penati dhidi ya Simba. Tunapata penati mbele ya Simba. Ilikuwa Aprili 14, 2010, miaka zaidi ya 10 iliyopita. Sio sana, lakini tupatie haki yetu ya penati ambayo na pia mwamuzi namba 1 Tanzania sasa hivi Ibrahim Mohamed Abdallah, mwamuzi msaidizi namba 1 kutoka Sudan, hakuwa na siku nzuri katika mchezo wa leo, hasa kipindi cha pili. Lile goli letu lililofungwa lilikuwa goli sahihi kabisa. Walichukua nafasi zao ambazo walicheza kikubwa zaidi. Sisi tulivyorudi kipindi cha pili hatukuwa tena sisi kama tulikuwa kipindi cha kwanza, na ikitokea hivyo lazima uadhibiwe, na tumeadhibiwa. Football.
Watanzania walikuwa ni matumaini makubwa sana, wakiamini pengine Azam ilikuwa na nafasi kubwa kushinda katika mchezo huu, achilia mbali na mchezo wa Muungano Cup ambao mlipoteza pia, na mchezo huu pia walikupeni matumaini, lakini mwisho wa siku imekuwa tofauti. Nadhani kipi ambacho kilikuwa kinafanya Watanzania kuwa na matumaini kwenu, lakini imekuwa tofauti?
Ya, kama Watanzania walituona tunastahili kushinda mchezo huu, basi tunaomba radhi, tumewaangusha. Na kwanza tuna matarajio yao kwetu na matumaini yao kwetu safari ijayo. Lakini timu pia Simba ni timu kubwa sana. Simba msimu huu peke yake, ukiacha ligi ya Tanzania, wamecheza mashindano makubwa mawili ya Afrika. Walicheza African Football League, wamecheza Champions League. Maana yake mechi kubwa kama hizi zenye upinzani, zenye kuamua kitu, wamekutana nazo nyingi sana. So wao kiwango cha kuhandle ile pressure kwao kilikuwa kikubwa kuliko sisi. Ikatugharimu na wameshinda.
Alizungumza Sajo jua.
Sisi.
Lusajo alisema kwamba bado mnaishi kwenye watoa katika malengo yenu kama Azam FC.
Hapana, malengo hayaharibiki katika mchezo mmoja. Malengo yanafanyiwa tathmini ya msimu mzima. Ukiangalia ya misimu kama mitano kwa bora. Wakati ligi inahama kutoka timu 18 kwenye ligi na kuingia timu 16 kama tulivyo sasa, hatujawahi kupata alama nyingi kama sasa. Msimu wa ligi na 9 msimu mzima, yani mechi mpaka mechi ya mwisho ya ligi. Sasa hivi tunavyoongea bado kuna mechi nyingi mbele, lakini tuna pointi 57. Umeona, ni hatua kubwa sana. Msimu wa nyuma yake kabisa tulimaliza na alama 49 lengo, na inshallah tutafanikiwa zaidi ambavyo tulikuwa tunawaza.
Zaka, kukosekana kwa namba 9 kama wana namba 9 asili ambao tumezizoea, wengine ambao wako majeruhi, leo tunaona pale wamecheza namba 9 ambao sio asili, imesababisha kupoteza kwa mchezo.
Hapana, kukosa namba 9 asilia kwenye timu yetu hakuja tugharimu chochote kwenye mchezo huu, kwa sababu tumecheza takriban mwaka 2024 mechi zaidi ya asilimia 80 ya mechi za msimu huu tumecheza, za mwaka huu tumecheza bila striker asilia na tumeshinda, tumefunga magoli mengi sana, tofauti hata kipindi ambacho tulikuwa na striker asilia. Na tumepoteza mchezo wa kwanza huu kwenye ligi, wakati tukiwa na striker asilia tulipoteza michezo miwili. So haiwezi kuwa sababu kwamba tumepoteza kwa sababu hatukuwa na striker asilia, tumepoteza kwa sababu hatukuwa bora kwenye kuamua mechi katika nyakati ambazo tulikuwa tuamue mechi. Kwanza tulikuwa tunaiamua mechi mapema zaidi, haikuwa na ni kama mnagombania risasi. Ukiwa nayo wewe usipompiga mwenzako, akipata yeye atakupiga wewe, maisha yameishia hapo.
Ilikuwa inaonekana ni vita kubwa sana ya kuwania.